My brother, mimi nina sauti ya kutosha. Hiyo nani achana nayo, ukae tu. Seti ni seti alafu ukae na wewe uhudumiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo panaweza pakaa pananitosha, alafu ukae utulie. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie mtumishi wa Mungu fundi mitambo. Jipigie makofi mazuri. Walio ndani wajipigie makofi mazuri. Walio kule nje wapigiwe makofi mazuri. Watoto wapigiwe makofi mazuri. Kanisa tujipigie makofi mazuri. Haleluya. Ukikosa furaha kanisani wewe umekufa hata kama unatembea. Nashukuru kwa imani mbili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kama unakosa kufurahi kanisani, hakuna mahali utafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakuwa wanyonge huko. Huko wanakotuona hatufai, huko tunakuwa wanyonge. Wanakotuona wafupi kuna warefu, huko tunakuwa wanyonge. Lakini napoingia kwenye madhabahu na kuwa mtawala, na kuwa na furaha. Haijalishi sina fedha mfukoni, lakini ninaye mwanaume aliye hai ambaye ni zaidi ya fedha. Sema amina. Haijalishi wewe ni dada hujaolewa, huko hapa mimi sitaki kuhesabu waliokukimbia. Ninachotaka kujua ni kwamba Jehova yu hai. Yeye aliyewatendea anaweza kukutendea. Yeye aliyewabariki wengine anaweza kukubariki. Nasema yeye aliyewaingiza kwenye shela atakuingiza kwenye shela. Somebody sema. Ninajua umekaa mahali pamoja muda mrefu, hata nikiongea unielewi, maana umetabiriwa na manabii wengi. Nabii Mwamvuli amekutabiria, Nabii Udongo amekutabiria, Nabii Yehoa, majina yote umetabiriwa. Lakini leo nimekuja nikwambie Jehova hawai wala hachelewi. Huenda ikawa leo Jehova anaenda kutenda. Somebody say amen. Sema amina. Sema amina, amina. Kwa hiyo usikae kama unataka kunipiga picha. Kaa kama mtu mwenye matumaini. Sio matumaini huyu, matumaini yanayotoka kwa Jehova. Nasema sio matumaini wa kiwewe, matumaini yanayotoka heaven. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii semina ni semina ambayo imekuja kwa sababu ya kusudi. Na usikubali kuondoka kwenye semina siku zote patupu. Yaani kama utaondoka patupu umekataliwa. Semina imeanza juzi, mchungaji alihubiri, wangapi walibarikiwa? Kitu gani ulipokea? Mbona sio ni ushuhuda? Kuna watu wana ushuhuda walitendewa wakati mchungaji alihubiri. Nilikuja hapa wakati tunazindua, mchungaji George Pastor, baba yenu. Mimi ni mchungaji mwenzangu, baba yenu wenye baba, na mimi na baba yangu. Kila mtu na baba yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alihubiri siku ya kwanza, akazungumza mambo hapa. Haleluya. Wangapi walitendewa? Sio amen, inua mkono. Wangapi walitendewa from the day one? Ama niongee kizungu. Haleluya. Ile siku ya kwanza nani alitendewa? Aliporudi nyumbani akaona yes, semina imeanza kufanya kitu. Unajua, unaweza usione kwa kuona, lakini unaweza ukaona kama wingu dogo namna hii. Unaweza ukaona kama alama ndogo, huko ndio kutendewa. Haijalishi havijadhihirika wazi, lakini nimetendewa. Sema amina. Haleluya. Naweza nikawa sijaviona. Haleluya. Nataka niwaambie, mimba inapoingia hata aliyebeba mimba haelewi kama imeingia. Sijui kama unanielewa. Wamama waliozaa kama wako hapa waniambie, siku ya kwanza mbegu ya mimba inaingia kwenye tumbo la mwanamke, hata yeye hajui. Kwa anaweza kama anatembea tu vizuri, hajui kwamba mimba imeingia. Unaweza ukawa hiyo semina ilianza na unaona kama kawaida kawaida, lakini niko hapa kama nabii wa Bwana nikwambie, tangu siku ya kwanza semina ilipotangazwa, kuna jambo lilitendeka katika ulimwengu wa roho. Nasema kuna jambo lilitendeka katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya rohoni ni kama upumbavu.
Wale kina Tomaso, wanaona nguvu ya Bwana ndio hiyo, anaangalia kwenye mbao anaona haioni. Haioni. Nasikia uwepo wa Bwana, haoni. Haoni. Nasema toka ulipoingia siku ya kwanza, hakuna mahali Mungu haliwadirect watu wake kwenda alafu asionekane yeye. Mwanadamu anaweza akasema tukutane Mbagala na asije. Lakini Mungu kama aliandaa semina akampatia maono hayo mtumishi wa Bwana, na ninajua kuna pesa zimetumika kwa sababu ya wewe upate kila ambacho Bwana anataka upate. Nina ripoti njema jioni ya leo ya kwamba Jehova hajamtuma mtumishi wake bure. Kuna mambo yanatendeka katika ukumbi huu. Hata kama leo hujaona, kesho utaona. Hata kama sio kesho, nasema yanatendeka. Yanatendeka by force, by power. Hata kama sio leo, amini yanatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa dakika chache sana ambazo mtu wa Mungu amesema, kwa sababu tunataka kuwahi kesho, nitanena mambo mawili tu kuhusiana na kitu kinaitwa kurisishwa. Kurisishwa. Na nilipokuja hapa nikagundua kuna siku nilikuja siku ya kwanza nikaona kuna mtu interpreter. Sasa nikajua huyu mtafsiri alikuwa au ni yule mzungu basi alikuwepo, yule Marekani. Ndio akabadilisha atmosphere. Hii inatakiwa una tafsiri siku zote. Haleluya. Mnaenda international zaidi. Mnaandaa kizungu kabla wazungu kuingia. Lakini mimi ningekuwa ndo unanitafsiria ningekwambia kaa. Maana unanipunguzia mwendo. Mimi nataka niende tu. Nataka niende tu. Kwanza sijawahi kwa hii ya ongea ongea tulia. Alafu tafsiri. Yesu akatembea juu ya maji, unatulia. Yesu akaponya. Mimi siwezi, unanipunguzia mwendo. Haleluya. Haleluya. Wazungu watakapokuwepo, Roho Mtakatifu atakuwa hapo, hata tafsiri Kiswahili kwenye Kizungu. Kama wako rohoni wataelewa, kama wako mwilini, amen. Unajua ukienda Ulaya wakiwa wanahubiri wazungu hawakutafsiri. Utakaa hapo tu masongo. Unajaribu kuandika viandikiki. Hawatafsiri wazungu. Ila sisi tukiwaona wazungu wamekuja, yes Lord, yes Lord. Ndio tunaanza kutafsiri. Roho Mtakatifu akiwepo atawatafsiria. Wasipoelewa lugha ninaongea wataelewa kwa sauti fulani. Wataelewa kwa hala. Kuna vitu hatuvisikii wala hatuvielewi. Lakini hivyo kuna vilugha wanaimbaga watoto kizungu. Ninaona watu wanaimba kizungu, mtu anakuta amenyanyuka na huyu mtu ni darasa la pili, lakini anasikia ile biti ya kizungu ananyanyuka. Anacheza. Kilichomnyanyua sio kwamba anaelewa anachokiongea mle. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Kulisishwa. Kulisishwa. Hapa tulipo hakuna mtu yoyote ambaye hajalisishwa hapa. Kama hujalisishwa hujazaliwa. Kama umezaliwa kwenye ukoo wa watu, kuna vitu umelisishwa. Mmoja anajiuliza, sasa nimelisishwa? Mimi nimelisishwa na Yesu. Sikiza nikwambie. Kuna mambo ambayo yanatutesa katika kanisa. Leo hapa nikiuliza kwamba vile tulivyo wengi kanisani, vile tulivyo wengi hapa kanisani tunafika kama kadhaa. Wangapi wamepaki gari nje? Tuinue mikono. Wewe uko hapa ndani gari yako imepaki nje, inua mikono. Patupu. Kwa nini hujapaki gari nje? Why? Kama huyu dada nimesikia anaongea kizungu kizuri mpaka nikampenda, nikasema huyu anaongea kizungu kizuri kabisa. Umepaki gari nje? Yaani dada yuko fresh, akiingia kwenye gari akisimama. Unajua kuna mtu akiendesha gari watu wanajua ameazima, maana bodi yake haijakamilika kwenye gari. Na kuna mtu akiazima gari akitembea nayo wanasema ya kwake, maana hiyo mwili wake umekamilika kuendesha gari, lakini hana. Wewe ulivyo hapo, wewe ulivyo, haujafikia level ya kumiliki gari. Mama yule mzuri yule pale, mama yule, huyo mama mweupe, mama wewe fikiria, anafungua tinted nyeusi, mama yule. Traffic anamwambia shikamo mama, nenda. Kwa Kwa nini hatujapaki? Kwa nini hatujapaki? Ninataka nikuambie uwe na taarifa. Kwenu kama hawajakurisisha kitu chochote, kama hujarisishwa nyumba, hujarisishwa gari, hujarisishwa chochote, uwe na uhakika utarisishwa makaburi. Uwe na uhakika urithi upo wa makaburi. I'm telling you. Hakuna ambaye hawezi kurithi. Amen. Na watu wengi wana urithi wa makaburi, ndio maana anaweza kama ameokoka lakini usiku yuko makaburini anaelea. Anaelea. Ndio dini ya manabii sasa hivi. Nilikuwa naota niko makaburini, nasema sawa. Na umeokoka na Yesu ni Bwana. Make uko kwenye urithi wako. Uko hapa unalala Dar es Salaam lakini unaotea ndoto kijijini kwenu. Na Biblia unayo na umeokoka na umetoka kanisani. Ndoto unaotea kwenye shamba la baba yako. Baba yako hana mashamba, ana makaburi tu. Ndio huko pale kila siku. Tunapiga hizo roho, tunaomba hizo roho, tunaomba hizo roho. Mtu amerisishwa, hakuna mzazi hata mchawi analisisha vibuyu. Urithi, sema urithi. Muulize jirani yako, umerithi nini kwa baba yako? Hajasema, anasema muulize umerisishwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Urithi kutoka kwenye uzazi. Kitabu cha Maombolezo, huenda nikaishia hapo kwa sababu sitaki kukuchosha. Kitabu cha Maombolezo mlango wa 5 mstari kuanzia wa 6 na wa 7 pale utakuta kuna maneno yanatamkwa pale yanasema, baba zetu wamefanya nini? Sijui kama kuna mtu ana Biblia. Wametenda dhambi na leo hawapo. Sema hawapo. Sauti haijatosha. Sema hawapo. Wameenda wapi? Wamekufa. Ndio maana yake. Baba zetu wametenda dhambi na leo hawapo, ila sisi maovu yao tumelisishwa. Sijui kama unanielewa. Dada, umefika hapo? Sema amina alafu nisome tuone. Soma. Aha, ndio.
Maombolezo sura ya 5 mstari wa 6 inasema, tumewapa hao wa Misri mkono wa Washuri nao ili tushibe chakula.
Mumewapa nini?
Mkono na Waashuri nao ili tushibe chakula.
Ili tushibe chakula.
Amen. Mstari wa 7. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako.
Ati baba zetu walitenda dhambi, wao wako wapi?
Hawako na sisi. Tumeyachukua maovu yao.
Tumefanyeje?
Tumeyachukua maovu yao. Mstari wa 8. Watumwa wanatutawala.
Watumwa, na mnajua mtumwa atawali. Haleluya. Watumwa wanatutawala. Tunakula chakula kwa shida, maana tulivyolisishwa havitutoshelezi. Biblia inasema mtu anapata urithi wa nyumba na mashamba kutoka kwa baba yake. Tuenda sawa sawa. Sasa hapa tulipo kuna vitu ambavyo tunasema urithi wa watoto kutoka kwa wazazi. Tunaanza na Ibrahimu. Tunaanza na Ibrahimu, baba wa imani, ili ujue kile ninachokiongelea. Ibrahim, kilichomtoa kule kwa baba yake kule, nini inaitwa Huru ya Wakaldayo, ndio alikoitiwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anamwambia Ibrahim, toka hapo kwa baba yako, kwenye nchi ya baba yako? Mungu alijua kwenye nchi ya baba yake na Ibrahimu kuna babu zake. Tunaenda sawa sawa? Akamwambia toka hapo, alafu nitakuonyesha sehemu. Jambo la kwanza, Mungu anamtoa Ibrahimu kwenye nchi ya baba yake, ambaye kiufupi kwamba babu yake na Ibrahimu alikuwa ni mganga wa kienyeji. Alikuwa ni mganga wa kienyeji.
Uru ya Wakaldayo ni watu wa, yani kama hapa ningekuambia wapi kule kuna wachawi sana. Kule. Wewe unajua kule kwenu wapi? Kunaitwa nini ile inasifika kwa uchawi? Sumbawanga na wapi? Na Tanga na wapi? Kigoma na wapi? Nakwambia utataja zote kwa sababu hata Mbeya kwetu mimi natoka Mbeya. Nako kuna wachawi mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Anasema toka huko. Maana una urithi huko wa baba yako ambao umerisishwa, ambao utazuia mimi Mungu nisitembee na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo tumelisishwa ambavyo hata ukiokoka unatembea wiki mbili kitakatifu, wiki ya nne umekuwa flat kabisa. Kuna vitu ambavyo umelisishwa hata kama utaikataa dhambi na Yesu ni Bwana. I'm telling you, mimi ni mchungaji na hivi vitu. Unajua Biblia iko wazi. Maandiko yanasema yeye Yesu alikuja kwa walio wake, bali walio wake walimkataa, bali wale waliompokea, ambaye ni mimi na wewe, aliwapa nini? Sio wokovu. Sio wokovu. Anasema aliwapa, unajua maana uwezo, authority, yani uweza, ile power ya kufanyika. Unapookoka bado hujafanyika mshindi. Hilo umepata step ya kufanyika mshindi, kuna kazi ya kufanya. Ndio maana tuokoke tukakaa tu tunakaanga na kupika na kulima, kuna kazi ya kufanya. Usije ukaokoka kanisani ukakaa kama mtu ambaye anauza nyanya. Mwisho wako utamaliza kama mlevi. Utamaliza Kinondoni ukijiuza na ulikuwa kanisani. Unapookoka is a step. Ni step, ni hatua ya kwanza. Anasema aliwapa uwezo wa kufanyika watoto. Bado hujakuwa mtoto wa Mungu. Wakati unaokoka bado unaweza ukawa mtoto wa Mungu, lakini kwenye uhalisia wa tabia bado hujakuwa mtoto wa Mungu. Ndio maana Mungu hajawahi kutukana, lakini tumeona walokole wangapi wanatukana. Mungu hajawahi kudanganya. Umeona walokole wangapi wanadanganya na yuko kanisani? Mungu hajawahi kuwa tapeli wala kuiba zaka. Yesu alipokuwa hapa alikuwa anadaiwa na serikali ya Mama Samia, akawa anadaiwa hivi kodi. Akaangalia Yesu, wanafunzi wakawa wanamjua Yesu kwamba anaweza kuita moto. Yule wa Peter akamwambia, Bwana, hawa wanatudai. Alikuwa anatarajia kwamba Mungu anasema, wanatudai, hamna shida. Fire. Fire, awapige wale viongozi. Yesu akasema no. Yani no way. Hapa lazima tulipe. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba alikuwa na mamlaka zote, lakini hakuiba. Leo kanisani kuna matapeli, wezi wa zaka, ameiba mpaka amenenepea hivi. Kuna magonjwa wachungaji wanahangaika nayo ni ya wizi. Ukila zaka, Biblia inasema you are under the curse, chini ya laana. Kwa hiyo utakuwa unacheza hapa na laana juu, unatembea hapa na kalana, unaenda kuolewa unaolewa na laana, unaenda kuzaa unazaa na laana. Angalia kizazi utakachokileta, utaleta matapeli kanisani. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Ibrahimu alipotoka, namaliza, alipotoka akaelekea kule Misri. Nikuonyeshe urithi. Alipoenda kule alienda na mke wake. By the way, kilichomtoa Ibrahimu kule ilikuwa ni pamoja na njaa. Kasome maandiko. Akatoka akaenda huko, lakini alipokuwa naenda Ibrahimu alikuwa na mke wake anaitwa nani vile? Kuna Sara hapa. Kuna Sara hapa, tumfananishe na yule Sara. Sara yupo? Hakuna. Kwa maana wazuri hapa wapo. Maana Biblia inasema Sara alikuwa mzuri mno. Ukiona imekosekana basi hapa hakuna wazuri. Inasema alikuwa mzuri sana, Biblia yangu. Sana. Na ndio maana mimi ni mhubiri wa kwanza kuambia vijana, if you want to, yani ukitaka kuoa usioe kwa sababu Roho akasema. Oa kwa sababu wewe mwenyewe umeangalia pia. Wokovu wa zamani ulikuwa unasema eti Bwana ameleta, Bwana aleti.
Kama Bwana angekuwa analeta wanawake waolewe na watumishi ama na watu waliokoka, na kuambia tungeona wachungaji waliooa hata viwete. Mchungaji wenu anaoa kiwete anatembea hivi. Kama umewahi kumuona mchungaji ameoa kipofu, inua mkono nikupe hela. Inua mkono. Kila mchungaji akisimama, kitu cha kwanza angalia, my dear wife mzuri, mrembo, hakuna. Ina maana Mungu hajawahi kuwaletea walemavu. Mchungaji Pastor George ndo mke wake, ndo mama mchungaji, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninawaona wachungaji wanaoa kwa ukikaa hivyo unaona yes. Sema amen. Sema amina. Kwa hivyo Roho anasema na mimi natazama. Ndiyo. Haleluya. Sio lokole wa kijinga. Safari hii ni ndefu. Wewe umeletewa na Mungu mwanamke huyo. Alafu wanakuja wadada wa kuombewa. Huyu hapa ana miguu kama imejazwa na pampu. Alafu wa kwako ndio yuko hivi. Na kuambia mbinguni uendi. Lazima mwambie Jehova, I need my choice. Hiyo ambayo itaendelea, na kama sio huyo itakuwa forever and ever. Hata wakija warefu, kwa sababu ulichagua mwenyewe, hawatomzidi. Sema amina. Sema amina, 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 amina. Tena mambo ya wachungaji wenu ati niliota usiku Bwana akanionyesha ndio huyo. Hakuna. Mimi Mungu akifanya hivyo nagombana naye sana. Namwambia no. Hapana, nagombana naye. Na Mungu unaruhusiwa kugombana naye kama ni mwenye haki. Ukifika mbinguni mtafute mtu mmoja anaitwa Yakobo. Is it? Anasema Biblia inasema alikutana na Mungu kupitia malaika kwenye kona. Akamwambia sikiliza.